Are you ready to shelve something? Kuna kitu unaweza sema hii wacha ni wacha kwa sababu ya Kristo. Paulo amesema nimewacha vyote nikitaka kujua hizo nguvu. Imagine Mungu akikutumia we unajiona kama hauna kitu, Mungu akakutumia watu waseme tunataka kujua Mungu wa ule mama. Whenever I see anointing I know there is a suffering behind that. There is a long suffering behind that. Ukiona mtu wa Mungu anafanya mambo ya kiungu, wachana naye. Kuna mahali alitolewa vitu, kuna mahali alikamuliwa kitu. When I'm ordaining pastors, especially reverends, I give them this scripture. The book of Luke chapter 14 verse 25. Inasema, if you really want to be my true disciple, basi kuna mambo haya ambao utawachana nayo. Kuna mambo yana gharama. Large crowds were traveling with Jesus and turning to them he said, Jesus said, if anyone comes to me and does not hate father and mother, yeyote anayekuja kwangu na nataka kuwa mfuasi wangu, lazima kwanza achukie baba yake, achukie mama yake. Unajua hate is not a vocabulary of God, lakini anasema wakati ule ambapo ni mimi na mama yako utanichagua mimi. Kuna mahali utakana mama yako umuache ukuje kwa sababu yangu. Hapo ndipo tu umekubaliwa kuambia bwana yako nakupenda sana my sweet. Hakuna mtu dunia anapenda kushinda, lakini wokovu usinitoe kwa Yesu, kwa sababu tukiwachana nitaenda na huyu. Ni Yesu anasema hivyo. So kuna kipimo, na kama hujapitia hizo vipimo usiangalie hivi. Kuna vipimo hauwezi letewa kama yangu, lakini kuna gharama yako.